Wazazi watakaokiuka agizo la rais la kuwapeleka watoto wao kujiunga na shule za sekondari za juu katika eneo la Rabai huenda wakashtakiwa kwa kosa la kutelekeza watoto. Kwa mujibu wa chifu wa Rabai Anthony Jao, tayari ameagiza manaibu chifu pamoja na wazee wa mtaa kuorodhesha wazazi ambao watoto wao hawajajiunga na kidato cha kwanza baada ya kukamilisha mtihani ya gredi ya 9. Akizungumza katika shule ya Isaac Nyundo, Jao amesisitiza kuwa ni wajibu wa washikadau wote wa elimu kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kila mtoto anapata haki yake ya elimu.
Mwalimu hapa nimemsikia mwenyewe anasema, mbona hamleti watoto? Mbona watoto hawajaenda shule? Mbona hawajakuja grade 7? She was complaining before me kwamba anatii vile rais alifanya nini? Alisema. Sasa shida si kwa walimu, shida ni kwa wazazi. Hapo ndio nakuja kwenu sasa. Napeana oda na mimi pia. Rais alipeana oda ya nchi nzima. Mimi napeana oda ya Mwele Kisurutini. Maana mimi ni chifu wa Rabai na Mwele Kisurutini iko chini yangu. Nataka naibu wa chifu kesho nitie mkutano saa 8 hapo kwako. Wazee wa mtaa kuanzia leo watumie message walete watoto ambao hawajaenda shule. Na waambie watoto wapelekwe shule by Monday. Kama hujapeleka mtoto shule ni wewe na ofisi yangu. So kesho mimi nitakuwa na mkutano hapo Bengo kwa ofisi yake na wale wazee wa mtaa wote, kila mzee wa mtaa alete mtoto huyu hajaenda shule, babake ni huyu anatoka mahali fulani. Hiyo list nipate kesho saa 8. Kesho saa 4 niko Buni na wazee wa mtaa wa Buni wanipatie listi zote za wale watoto ambao hawajaenda shule. Kesho saa 8 niko kwako. I want to see all the village elders with their list ya wale wazazi, kama ni Vuga hawa hawajaenda shule. Okay, kama ni Barakani hawajaenda shule. Kama ni Gombato hawajaenda shule. Kama ni Bengo hawajaenda shule. Ili iwe rahisi mimi kufata huyo mzazi.
Wakati huo huo, chifu ameipongeza shule ya Isaac Nyundo kwa kupata alama ya wastani ya zaidi ya 5 kati ya 8 katika mitihani ya KJSEA. Hata hivyo, ameeleza masikitiko yake kuwa bado kuna baadhi ya wanafunzi wasio na nidhamu wanaorudisha nyuma juhudi za walimu na wadau wengine wa elimu. Amebainisha kuwa miongoni mwa vijana watatu wanaozuiliwa korokoroni kwa tuhuma za uhalifu, mmoja wao ni mwanafunzi wa shule hiyo. Aidha, Jao amewataka wazazi wanaokumbwa na changamoto za kifedha au kijamii zinazowazuia kuwasomesha watoto wao kujitokeza ili waweze kusaidiwa badala ya kuwaacha watoto wakikaa nyumbani huku masomo yakiendelea.
Peleka. Ukiambiwa rudi na mtoto wako kuja kwa chief. Nimeenda shule, mtoto wangu amerudishwa. Tunaanzana hapo. Avae ile uniform ya ile shule ambayo yuko, ambayo alikuwa anasomea. Aende na hiyo. Kuna pesa sisi serikali. Sisi hapana polisi. Sisi hapana wafanyakazi wa serikali. We are the government. Sisi ni serikali executive. Na nyinyi mnajua nikisimama hapa siongei kama polisi ama mtu wa Kenya Power ama daktari. I am talking as a government representative. Nawakilisha rais. Ndio maana imeandikwa Kenya Administration, utawala, executive. Najua serikali na arms tatu, executive, parliament na judiciary. Mimi hapana parliament, hapana mbunge mimi. Hapana kwa judiciary, mimi hapana judge. Mimi niko executive ya rais. Na kazi yangu kubwa ni kusupport vile rais anasema.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Isaac Nyundo Josephine Njagi amewahimiza wazazi kuendelea kushirikiana na walimu ili kuboresha matokeo ya wanafunzi kwa kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kulingana na mwalimu Njagi, zaidi ya wanafunzi 50 kutoka shule hiyo wamenufaika kupata nafasi katika shule za kitaifa. Amewasihi wazazi kuhakikisha watoto wao wanajiunga na shule hizo wanapofaulu kuendelea na masomo ya sekondari ya juu.
Wakati mmoja nikaenda mazishini huku Matano Manne, na tulishangaa sana, tulikuwa tumepoteza mwalimu, tukaenda usiku mzima night vigil, hatukuona mwanafunzi yoyote wa kwenda shule, ama tuseme huyu ni mwanafunzi. Ilikuwa tu ni wazazi, watu wazima. Sijui wanatumia mbinu gani, sijui, lakini ilikuwa ni hivyo, huoni mtoto usiku. Sasa tukawa tunaulizana kunaenda aje huku, sijui kama wanatumia mbinu gani, watoto hawaendi matangani. Kama ni hapo nyumbani sawa, lakini kama ni nje watoto hawaendi. Je, tunaweza sisi kucontrol watoto wetu wasiende matangani, wasiende hizi disco za usiku? Tunaweza kweli?
Haya, hilo mtafikiria. Sitaki akina baba pia mkae na wavulana wenu, muongee na wao. Ukijifanya mkali sana, mambo kidogo wakati mwingine inakoseka. Hatupendi mabaya, kila mzazi anataka mtoto wake yuko sawa, lakini naomba tu tuongee na wasichana wetu. Asiposhika mimba anaweza akapatikana na mengine. Sitaki niseme sana kwa leo, lakini tukae vizuri na wasichana wetu, tuwasaidie, tuhakikishe mahitaji yao hasa wasichana tunayatimiza. Tunawaachilia. Wakati mwingine wasichana wakipata mtu kando anawasaidia, ndio wanamfuata. Kwa hivyo sitaki niongee sana, najua hawa wana busy schedule.
Nikiripotia Bandari TV kutoka eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, mimi ni Ramadhan Nyae.